Ushirikiano wa karibu kati ya Lynne Obongo na makao ya watoto yatima yanayofahamika kwa jina Lady of Mercy Children's Home ilifungua ukurasa mpya mwaka 2024, ikitajwa kuwa miaka isiyopungua 5 kufikia sasa.
Auntie Lynne alianzia hapa Waseni kama miaka 5 kutoka tuwe na yeye. Amekuja akitembelea watoto. Ni anti yetu na uhusiano wake umekuwa karibu kutusaidia, pamoja na vile ambao watoto wako na mambo mbalimbali wanatupatia msaada pia kusaidia watoto. Vitabu, kalamu, pia uniform wanatusaidia.
Katika ziara rasmi, Lynne aliandamana na washikadau kadhaa wakiwemo mchuuzi wa ice cream ili kujenga tabasamu katika kile kinachoonekana kuwa fursa ya kufurahia na watoto hawa.
Nashukuru sana kukutana na Madam Lynne. Nilikutana naye Fort Jesus nikiwa nauza nini na nafanya biashara ya ice cream huko, na tukaongea, akaona kazi yangu ni nzuri na akanipa hiyo kazi mara ya kwanza. Nikaja nikawapatia watoto wa Lady of Mercy Children's Home ice cream, walifurahi na mimi pia nilifurahi kupata hiyo tenda kwa sababu imenijenga pia.
Kulingana na Lynne, yeye hufanya zoezi hili kila mwaka na haya yote ni kutokana na historia na changamoto alizopitia katika umri wake mchanga.
Uhusiano yangu na Lady of Mercy Orphanage ilianza kulingana na ile life yenye nimepitia. Mimi ni yatima, nilipoteza wazazi nikiwa mdogo. So mambo ya mayatima huwa inaniguza sana. Wakati nimekaa na ile life nilipitia, na huwa najiuliza swali, yule mtoto mwenye ako pale ndani aliachwa na mamake ama alipoteza mama, huwa anasikiaje?
Aidha, Lynne aliweka wazi kuwa wapo wanaompa moyo katika safari hii kwa kumshika mkono ambao wanajumuisha Deliverance Church Mikindani pamoja na Simon mwenye asili ya taifa la Ujerumani.
Okay, kwa katika hii safari napata support kutoka Germany. Niko na colleagues wangu, mmoja anaitwa Simon Krebs. Yeye pia kule Germany ana deal na wazee. Na hii safari tulianza kulingana kwa sababu hao watoto ni mayatima na wengi wao huwa wanasema ice cream ni ya watu wenye wako na pesa zao. Unaona? Sasa tuliona kuna kitu tunaweza fanya ikawafurahisha na wakajua kumbe si masonko peke yake ndo wanastahili kukula hii ice cream. Hata hao pia wanaweza kula. So kila huwa nafanya mara moja kwa mwaka. At least kuwafurahisha, kupiga nao story pamoja. Na hivyo hivyo pia Deliverance Church wamekuwa wakinishika mkono. Hata hivi leo wamenipatia chakula pia nimewaletea, na hiyo support pia kutoka Germany ya ice cream, ya vitabu nini, pia hao pia wamenishika mkono sana. Yeah. Mpangilio bado ziko kwa sababu na deal na widows na deal na single mother na pia na deal na mayatima. Kwa hivyo ni safari yenye bado inaendelea na niko na mpangilio mingi yenye kwa sasa sitaguzia sana. Lakini chenye nitaomba venye nafanya hii safari, kama kuna mtu yoyote ako pale nje na angeweza kuungana na Lynne Shosaha Foundation Giving Back to Community, ako tayari kuingia katika page yangu pale, atumane message, anipigie simu wakati wowote, tuendelee na hii safari. Ni safari ya kusaidia jamii. Hakuna kitu yoyote yenye unalipwa, ni kuvolunteer na kufanya yule mtu mwenye ako na huzuni ama ana feel haezi kuwa na maisha kama watoto wengine, kumfanya smile na yeye pia afurahi, najue kumbe maisha iko tu the same, pia sisi tunaweza kaa kama watu wengi, kama watu wengine.
Hivyo ndivyo taswira ilivyokuwa katika eneo hili la Mikindani. Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Andalla Francis Dennis.